It's a thing that is really messing with a lot of us nowadays.
Okay.
Hey, hatujui tunatafuta mapenzi mpaka kesho. Unajua unaweza kuwa kwenye mahusiano na bado unatafuta mpenzi.
Ni sisi tunayatafuta au mapenzi yanatutafuta?
Sisi ndo tunayatafuta.
Okay.
Yeah. Yangekuwa yeah, okay.
Ila kweli kuna watu wako kwenye mahusiano na bado wanatafuta mahusiano.
Yeah.
Yeah.
Not sure.
That makes sense.
You get?
Yeah.
Yeah, so ukisikiliza hiyo ngoma unasikia vitu, unaona vitu vingi ambavyo vinavyoumiza vijana. Guys who are trying to be besties. Mnakuwa na matumaini ya kuwa sehemu na nyie, mwisho wa siku dada mtu yuko busy na mahusiano yake, ana time na wewe. Wewe una matumaini kwamba one day atakuwa wa kwako. This is to all, pande zote mbili.
Yeah.
So while we are searching, we should be makini as well, na pia tujali mioyo yetu, tusiumie. Japo
Kuumia humo katikati ya safari.
kuumia
Sema bele jamani, Vanillah hii nyimbo ameandika.
for real, it's a hot one. Ukipata muda wako tulia, sikiliza.
Pana hapa kabisa.
Spana ameshatia spana hapo na kuambia huyu jamaa bana, mimi najiuliza amne, ina maana wanawake ni wanamnyosha hivyo?
Yeah, kashati ya spana zake serious. Kind of inawezekana, inabidi siku tupate naye nafasi ya kumuuliza.
Yani itabidi siku
Lakini inawezekana pia, si unajua wanamuziki wanaimba vitu ambavyo vinawatokea watu wao wa karibu sometimes, vitu ambavyo vinawatokea wao na vitu vingine kama hivyo.
yeah.
Ila tukipata naye nafasi ndio tutajua sasa spana na yeye huwa anapigwa spana. Yeah.
Maana vitu anavyovitoa sio vya nchi.
Kabisa.
It's a beautiful one.
Yeah.
So yo, hii ni Love Cruise, tunasema love, passion and romance, na ndio tumerejea tena hapa baada ya mix za DJ Nar, tukiwa tunaendelea na stori zetu na messages zimeingia kama zote, na tukiendelea kukumbushana kwamba tuko live YouTube.
And romance. Yeah. Yeah.
Wewe YouTube pale, fanya kuandika Crown Media, utaona hapa tulivyopoa, muone amne Dr.
Yeah.
Nelly, DJ Nar, uone vitu vizuri humu ndani.
Yeah. DJ Nara.
So wakati tumeenda break, kabla kwenda break, I had a question here.
Kabisa. Okay.
Mapenzi ya kweli yanapatikana au yanatengenezwa, yanajengwa?
Yanatengenezwa.
Well, messages zishaanza kuingia nyingi sana. Nianze kwenda na message moja moja au unaanza wewe amne?
Yeah, no, jitahidi, jitahidi twende.
Utaki kuanza wewe? Well, huyu anasema love is built and not just come randomly.
Okay.
Read me as Queen Melanie. Love is built, does not come randomly. Haitokei from nowhere.
Okay.
Inajengwa, si ndio?
Ehe.
I find you attractive, I come to you.
Yeye ndo anayesema hivyo.
Yeye ndo anasema.
Okay.
I find you attractive, I come to you. Naongea na wewe hapo, tunakubaliana. So we be in a relationship, si ndio? We fall in love and then we start building more and more and more.
Yeah. Okay.
Ila sio ile love at first sight. Tumegongana, nimedondosha hiki, nimeshika hivi, ting, ting, ting. Okay. Love at first sight. Hiyo amuamini kabisa. Okay, wacha tuendelee kusoma message. Anasema nawapenda sana hapo mjengoni. Pia msalimie sana Amney.
Asante.
Yeah, anasema kuna mwanamke nampenda ila yeye akasema nisubiri hadi wiki moja atanipa majibu. Anaitwa Naizer kutoka Tegeta.
Okay.
Anaomba ushauri. Naizer, una haraka wa majibu?
Wiki moja, endelea kusubiri. Wiki moja jamani, it's just a short.
Una haraka? Patience.
Yeah, ni short time tu. Subiri, subiri, subiri.
Okay. Anasema upendo wa kweli hauji from nowhere, bali watu wawili wanapokutana na kuanzisha mahusiano, then kila mmoja akaonyesha upendo kumpenda mwenzie kwa dhati, Ndio hujikuta wanaujenga upendo wa kweli.
Okay.
Anaitwa Mboga Saba.
Habari ya ujauzito.
Ya, kuna sababu nyingi mpaka imefikia hapo.
Kuna sababu gani ambazo zimesababisha wao mpaka wamefikia hapo?
Of course.
Yeah.
Huyu Yasinta anatokea Makumbusho, anasema jamani, mapenzi yanajengwa.
Thank you.
Okay. Kumbe mapenzi yanajengwa tu. Side boy huyu kutoka Ujiji. Anasikiliza Love Cruise, anatokea Tegeta. Anasema mapenzi ya kweli yanatengenezwa, japo mimi kuna nimpendaye anasumbuliwa na maradhi, watu wananiambia ati nimwache, ananipotezea muda, lakini mimi siwezi, nampenda sana jamani. Anaitwa Papa Masai, anasema nawakubali sana.
Hongera sana.
Yeah. Na huo ndo wakati ambapo mapenzi yanapimwa, you get the hard times, zile time ambazo hayupo mtoto wa kuwekea bega uweke mkono, lakini wewe upo.
Yeah.
Yeah, it's love. Love is in different ways. Anasema mimi ni mke ila mume wangu ana mwanamke wa nje, na mimi namjua huyo mwanamke tena, na kunijibu kwenye simu ananijibu, au kupitia text ananijibu vibaya. Hebu nisaidie ushauri hapo, mimi kama mke nifanyeje?
Ulimuonaje, ulimpataje? Kwa nini yeye hakujibu vibaya? Na mambo mengine kama hayo.
Kwani ukishamjua mchepuko wa mume wako unatakiwa umfuatilie?
Sasa hiyo ni kila mtu na akili yake, na kila mtu pia na maamuzi yake, lakini pia kila mtu na maturity yake.
Wewe ukijua unafuatilia,
Yaani nikijua
umejua yule pale ndo mchepuko wa husband, utaenda kumfuatilia?
yaani kwamba nimejua nimemuona pa yule pale ndo mwenyewe.
Yule ndo kanikamatia mwanaume wangu yule.
Aha. Kiukweli kwa sasa hivi naweza nisiwe na jibu sahihi.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Kutokana na some situation ambazo zinatokea. Naweza hapa nikakwambia sitamfuatilia, alafu baadaye jambo likatokea nikareact na nikamfuatilia huyo mtu. Kutokana tu na situation ambayo unakuwa nayo kwa wakati huo.
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana hata simshangai yeye alomfuatilia na wala simshangai ambaye hatomfuatilia. Kwa sababu hiyo situation ya kumjua huyo mtu inakukuta ukiwa katika hali gani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anasema nina mpenzi, kila anachotaka nampa, ila tunda ndio hataki kutoa. Ananiambia bado mapema, kuna mapenzi ya kweli hapo au ni kila hela niachane naye, japokuwa nampenda. Niomba ushauri, niite kama Mgosi kutokea Tegeta.
Sasa Mgosi, ujue
Mgosi anataka tunda.
achana na tunda. Ujue watu wanaweza wakawa wako kweli kwenye mahusiano na kweli yeye anamhudumia huyo mtu kwenye kila kitu, labda wana wiki moja kwenye hayo mahusiano. Kwa sababu tu unanipa kila kitu ndani ya wiki moja, ndio iwe sababu ya mimi kuamini kwamba niko sehemu sahihi.
Na kila kitu ni nini?
Si ndio kama alivyosema kila kitu
Afu ujue pia mi natamani watu tuweze kujua kila kitu ni nini.
ni nini? Yeah.
Maana unaweza kuwa unasema kila kitu ni vile tu una solve matatizo ya mtu kwa muda mchache.
Yeah.
Na kila kitu ujue kila kitu ni kubwa.
Sana.
Kila kitu.
Maana ukisema unampa kila kitu, it means unampa kila kitu chote, yani nadhani yeye anazungumza kwenye namna ya kumhudumia. Labda anampa hela za chakula, anampa hela za kusuka, anampa hela za kununua bando, anampa hela ndogo ndogo za matumizi, anampa nini.
Hiyo ndo okay. Yeah.
Yeye kwake ni kila kitu ambacho mwanamke anakuwa anakihitaji. Sasa na kuna mtu kila kitu ni tofauti na hela ambavyo zinavyotumika. Na so yeah, mimi nataka kujua hiyo kila kitu ina muda gani.
So, Well, kama unampa kila kitu, kuwa mvumilivu, si ndio?
Yeah.
Ya mtoto watu hayuko tayari, like mpaka awe tayari. Kwa nini umlazimishe?
Na mapenzi ni utayari, guys.
Give it time, you'll enjoy.
Yeah.
Ndo kila kitu inaishilia. Anasema na mpenzi wangu namwamini, lakini cha ajabu dadangu kaja kuniambia kamkuta anaongea na mwanaume. Nilipomuuliza mpenzi wangu, jibu la kunipa hana. Je, nifanyeje? Nisome kama Ali wa Mfenesi. Dadake kakuta anaongea na mwanaume. Dada naye shemeji
Tunaomba utusaidie wifi.
au nani wifi.
Tunaomba utusaidie dokta, hapo tunafanyaje?
Mimi hapa ni
Ungekuwa wewe.
mimi kwanza eti dadangu kaniletea ripoti. Sasa tumemwona shemeji anaongea na mwanaume. Well, ukifikishiwa ujumbe lazima ita clicks, unajua vitu vitakaa kichwani, ila sasa kwenye kwenda kuuliza
Sasa kwa nini jamani huwezi kuuliza?
okay, huku ndo mi ujue mi niko tofauti, yani naogopa kuleta ugomvi baina ya watu wawili ya. Well, kuna muda unashindwa kuelewa kama ni ukweli au ni uongo.
Oh no.
Ukisema umsikilize sister, wife ataanza kuona msikiliza dadako kuliko mimi, si ndio? Inaweza kawa ni ukweli, lakini ikapigwa hapo hivyo decoy moja,
Ukaonekana tena wewe ndio una makosa.
ukaonekana wewe ndo una makosa. Kwa hiyo maybe nitakaa nalo, nitatake attention.
Yeah. Okay.
I'll keep it.
Na uendelee kufuatilia kwa upande wako.
Yeah, I'll keep it. Nitaendelea kwenda nalo, lakini nitakuwa makini kwamba ni kweli ama sio kweli, lakini lazima nitakuja tu kumwambia mbeleni nikiona vitu like sielewi elewi, maana you never know, man,
You never know what.
you never know.
Where?
Vita ya mashemeji na mawifi sijui na nini, hiyo yoga ni kubwa mno.
Dr. Nelly.
Tena okay, YouTube wanasemaje?
Ngoja nianze kusoma hapa sasa. Maana jumbe ni nyingi sana.
Naziona hapa.
Sana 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 sana.
I see
Huku kuna watu wanakupenda wanakufa ambavyo unaongea tu, kuna watu wanataka kukata roho. But guys, endeleeni kuvumilia, ndo maisha sasa, tutafanyaje? Anasema anaitwa Rahim Habib, 92.1 tupo pamoja mwanzo Mwenga kutokea Zenji.
Yeah.
Mwambie DJ na I love you today until tomorrow. Sawa.
Mpaka kesho. Okay.
Sasa Loveness anasema I miss you Dr. Nelly Popa na Amne, asante.
I'm here, we're here.
Huyu anaitwa Kurwa anasema mkazi wa Kongwa Kahama na wapata vyema kabisa Crown. Lakini Bernard anasema mapenzi ya kweli yanatengenezwa Dr. Nelly.
Okay.
Maisarafina anasema Raya, okay, sorry. Habiba anasema kuna mume wa mtu huku anasema ananipenda, nachoka mie. Hivi ni kweli mtu anaweza kaa miezi miwili hakutafuti alafu anasema anakupenda kweli?
Miezi miwili hakutafuti.
Mimi nachoka jamani.
Ya, anaweza akawa anakupenda kweli, ila sasa kama wote mmeamua kuwa kimya mtafutani, inakuwaje hapo?
Kwa nini hakutafuti?
Wewe kwa nini unitafuti?
Labda amemtafuta amechoka.
It's crazy. Sometimes viburi vyetu ndio vinavyotuwekea distance. Like Amne, wewe unataka mimi niwe nakutafuta tu. Nakuja naweka limit sasa hapa hivi itabidi Amne ndio awe ananitafuta. Amne na wewe ushaeka kichwa, siwezi mtafuta mpaka nitafute mimi.
Yeah.
Umekaa karoka na kuuma, kwani anitafuti? Sasa kwani usinitafute wewe? Miezi miwili.
Sisi tunaamini wanaume ndo wana chase.
I know, but at least show some effort as well. Yeah.
It's okay kwa mimi kuendelea ku show some efforts, Pale ambapo naona kuna hiyo consistency. Sometimes inawezekana mkawa mnawasiliana, mko vizuri na nini na nini, alafu ghafla bin vu vitu vikabadilika, na ukajaribu labda kuuliza kutaka kujua nini kimetokea, what's happening na nini na nini na nini, na ukawa haupewi vitu ambavyo vinaeleweka.
Okay. Yeah. Aweke kwenye mstari.
Yeah, na vitu vingine kama hivyo, lakini sometimes unajitoa tena ufahamu, unaendelea tena kumtafuta mtu, unarudi siku mbili anakutafuta, baada ya hapo anakupotea tena.
Yeah. Kumtafuta. Yeah.
Kwa hiyo mnakuwa mnaendelea kwenye situation yenu, unamghost anakughost, mnamghost anakughost.
Okay. What about this type of excuse kwamba mimi ujue mimi ni mzito sana, uwege tu unanitafuta,
So yeah. No, hakunaga kitu kama hicho kwenye mahusiano.
nitafute tu.
Unajua ukweli, watu wengi tunapenda sana kufilter vitu, lakini ukweli ni kwamba mtu yeyote anayekupenda atafanya efforts kwa ajili yako.
Yeah. Oh.
Sijui unanielewa?
Okay.
Yeah, ni sawasawa na mtu anavyokuambia kwamba sina muda, yani mimi nakuaga busy, yani niko busy to that extent siwezi hata kushika simu. Man, hauendi chooni? Eh, uko busy kweli, haupati muda wa kwenda hata kupumzika kidogo dakika 5, haunywi maji, hauli, hauendi washrooms, yani haulali, wewe uko tu ukogo busy 24/7.
We ni serikali. Always.
Yeah.
Always busy.
Yeah.
Who are you?
Like who?
Ni nini unafanya?
Ehe. So ni sawasawa na kutafutana, ni sawasawa na mawasiliano.
Yeah, okay.
Mawasiliano, hapa watu wengi wamesema kwamba mapenzi yanajengwa na hivyo ndo vitu ambavyo vinajenga mahusiano.
Sure thing.
Kwa sababu kama wewe hauwezi kujitoa 100 kama alivyosemaga Conrad, na huyo akajitoa 100, mkawa hapo na asilimia zenu 200 za mahusiano ambazo hata zikisema zita drop haziwezi kudrop mpaka zikafika 0.
100, 100. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo nadhani mahusiano, mapenzi, mtu yeyote anayeleta excuses kwenye haya mambo, trust me, hamna mahusiano, hamna mapenzi.
Kabisa. Okay, guys, stop bringing up excuses.
Yeah.
Dada Amney hapa amesema. Na pia excuses are bad, guys. Wewe binafsi, nafsi yako imekwambia mtafute. It's you telling you mtafute. You miss him, you miss her. Wacha kukaza hiyo fuvu mzee. Unajua maongezi wanasema if you want anything you have to talk about, you have to talk.
Yeah. Yeah.
Unahitaji kitu ongea, si ndio?
Yeah.
Mimi I miss Amney na nataka niongee na Amney.
Just say it.
How will Amney know I miss her? So I just have to text her, hey Amney, I miss you. Hey, I miss you too. Okay, and she'll start being like, okay, nilikuwa nakusubiri, oh, si unaona sasa. Kumbe na yeye alikuwa anategea. So just be you. Wewe amua.
Kabisa.
Wewe amua tumtafute.
Yeah.
Enjoy that moment. Kuliko ukaze hiyo fuvu uanze kuumia.
Na unajua kitu kibaya zaidi kwenye haya mambo ni vile unajua wanawake na wanaume wote tuna egos sana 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 sana.
Yeah. Yeah.
Na changamoto kubwa ambayo inakuja kutokea ni kwamba mwanamke akiamua kurudi nyuma anakuwa alishajaribu mara nyingi.
Yeah.
Unanielewa? Kwamba nilijaribu, nilijaribu, nilikusumbua, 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 nilikutumia message, nililalamika, tukionana live nilikuwa nasema, nilisema, nikasema, nikasema. Kitu kibaya ambacho kinakuja kutokea ni kwamba wanaume hawapendi kelele. Yaani wao mwanamke anayeongea wanaona kama anapenda sana kuongea, anapenda kucomplain, hapendi kunisikiliza, hapendi nini na nini na nini na nini na nini na nini. Kweli wanaume ni viongozi, but unamuongoza vipi huyo mtu ambaye uko naye?
Yeah.
Unanielewa? Kama hauwezi kusikiliza complaint zake, hauwezi kusikiliza matatizo yake, hauwezi kumsikiliza pale ambapo anaona what you're doing is not right.
Yeah.
Sasa unataka huyo mtu aje kuongea nini tena baada ya hapo?
Na zombie mode is not good.
Sijui unanielewa?
Bora mpate amani yenu. Bora mpate amani yenu, maana mkikaa na vinyongo it's bad.
Yeah.
Itawaumiza.
Kabisa, kwa sababu unakuta mimi nakuja kukwambia like, Nelly, unafanya hivi na hivi na hivi na hivi, mimi sipendi.
Alafu nachukulia poa.
Amne, tatizo yani wewe kwanza haunipi hiyo nafasi ya mimi kukuelezea kile ambacho nakiona katika haya mahusiano. Nikitaka tu kukwambia unajua wewe, wewe unapenda tu kubishana na mimi, unapenda tu kusema hivi, amna unapenda kufanya hivi, amna unapenda kufanya vile. Sasa katika kitu ambacho wanawake hatukipendi duniani ni pale ambapo tunaeleza hisia zetu alafu mtu akukatishe. Yaani kwamba aone kwamba unachokiongea hakina maana. Kwani unataka kuongea nini?
Yeah.
Mimi najua, sikiliza, mimi nimekuelewa sawa, tufanye maisha, tufanye hiyo ban.
Sema sasa mne. Unajua na nyie nao mnatusema sana bana.
Sisi tunawaambia, ujue mwanamke anayeongea sana ni yule ambaye anakupenda.
Kuna kuambia na kusemwa.
Ndo hayo sasa.
Sasa wewe unaniambiaje huku unanisema?
Yani you have to accept it. Kwa sababu kuna muda inawezekana nikawa nakwambia taratibu na uelewi.
No. Okay. Hear me out. Hear me out.
Okay.
Well, wewe tukiwa hivi wawili tuna vibes, ndio? All of a sudden tu unaanza kuleta sababu ambazo zinaharibu mazingira, si ndio?
Vibe, okay.
Unaanza kuleta maswali ya ajabu, kwa nini nakuongelesha hiki hutaki kunijibu? Unaanza kunionyesha kwa mfano labda picha ya mdada, afu unasema kwa mfano huyu hapa hivi hivi na hivi, afu unaanza kunimind kwa nini nimecomment kwenye hiyo picha.
Okay.
I'm like, si umeniuliza mwenyewe, mimi nimekupa maoni yangu, why are you mad at me? Umeona?
Okay.
Nyingine like wewe unakuwa unapenda kunisema kutokana na madhaifu yangu, si ndio?
Yeah.
Wewe kila nikikwambia hiki ufanyi hiki ufanyi hiki ufanyi hiki, au hupendezwi na most of the things I do. Mi najijua madhaifu yangu, mi bana, mimi siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya hiki, si ndio? Ila wewe una force. Sasa ukiwa unaongea sana, I'm like, okay, let me just shut up. It's my baby. Acha tu aongee nimsikilize. Afu wewe unaona ni dharau. Sababu nikikujibu maneno yatakuwa mengi.
Okay.
Unaelewa? Umeelewa au umeitikia tu?
Sasa unataka nikujibu au niache?
Jibu kama unajibu.
Au niache?
Vyovyote tu.
Unajua Dr. Nelly, wanawake sisi tunapenda kuongea. Sawa?
Ndio, ndio.
Na wanaume hawapendi kelele.
Ndio kabisa.
Lakini kuna kitu ambacho kikiwa kinarudi mara mbili mara tatu, unatakiwa kujitafakari kwa nini kinarudi kuongelewa mara mbili mara tatu.
Yeah. Na kikizidi.
Yes, sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa sababu mimi naamini hakuna mtu ambaye hawezi kubadilika.
Yeah.
Kubadilika ni maamuzi yako wewe muhusika na ambavyo unakipa kile kitu kipaumbele. Kwa sababu nyinyi kama wanaume wanakuambia mimi sitaki rafiki yako huyu. Unajua wanawake ni watu ambao wakuquit vitu sana wanapoambiwa na wapenzi wao kuliko wanaume.
Of course, yeah.
Kwa sababu ukimwambia girlfriend wako sasa hivi sitaki uwe na mazoea na Amne, trust me, utaongea ya kwanza atasema labda kaongea kwa sababu labda Amne alikuja amevaa vibaya, alivaa hivi na hivi na hivi. Kesho atamwambia Amne, ukija nyumbani kwangu usivae vile ulivyovaa jana. Labda mume wangu akikuona ataona umebadilika. Unanielewa? Lakini akiona umeongea ya pili kwamba anamaanisha kwamba yule mtu ni kweli hafai. Na sisi wanawake huwa tunakata huo ushikaji kabisa. Kwa sababu tunajua mimi boyfriend wangu hampendi, sijui nini. Hata kama tutakuwa tunaongea hatutakuwa na ule ushikaji wa kumleta tena nyumbani, kutoka naye out na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lakini wanaume wakiambiwa sasa, mimi bwana siipendi tabia yako hii au simpendi rafiki yako fulani, utasikia mimi na mwanangu mbali tumetoka, yani tuna vitu vingi sana ambavyo
Tumetoka kitambo hata kabla yako.
yani tuna vitu vingi sana ambavyo mimi na yeye tumefanya. So do you think mimi na rafiki zangu hatuna vitu vingi ambavyo tumevifanya?
Dam dam. Listen.
Hatuna vitu ambavyo tumesacrifice kwa ajili yetu?
Listen, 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 listen to me.
What? Tatizo nyinyi ni selfish.
No, Amne.
Yeah, I'm telling you.
Calm down. Calm down, Amne.
I'm calm.
Hiyo neno ya kutumia selfish, I see a lot of women using it nowadays.
I'm chill.
Lakini it's not about selfishness, it's about mimi kukuweka wewe in a safe place.
It's about what?
You are my treasure.
Okay. Okay.
You get?
Okay.
You are my treasure. Kwa hiyo mimi nikiona wewe unaenda kuchafuliwa huko hivyo nje na rafiki zako na nani, I don't feel good.
Okay.
So I just want you to be here and safe. Hivi vitu vingine hivi niachie mimi. Sawa. I know my friends.
Okay. Okay.
I know my limits as well. And what do you expect? Kama we're gonna be in one place, I'm gonna be the man of the house as well.
Okay.
Si ndio?
Yeah.
Si ndio?
Mm-hmm.
Sasa nani atakayekuwa anaongea kama wewe kila kitu unakuwa mbishi?
Okay.
Wewe elewa. Amne fulani, mimi na wewe tunajua yule hakufai. Si ndio?
Okay.
Nisikilize mimi. Sio eti kisa mimi huyu hapa na mimi mwenyewe huyu najua huyu mwanangu huyu ana tatizo hili na hili na hili. Lakini I know how to control it.
So do you think we don't know how to control ourselves?
Just listen because I'm telling you not to. Yani hutakiwi kukaa unawaza vingi Amne. Na kuepusha na vingi.
Wait, Nelly. Ah, kia Mungu umenichanganya kabisa.
Na kuepusha na vingi. Lazima uchanganyikiwe sababu it's not, ni ngumu kuelewa.
Wait. No. Wewe unajitahidi kuniepusha mimi na vingi juu ya rafiki yangu, si ndio?
Yeah.
Lakini mimi sijitahidi kukuepusha wewe na vingi juu ya rafiki yako.
Nimeshakusikia, mi nimekusikia.
Okay.
Mi nimekusikia and I'm working on it.
So,
Ila wewe you have to finish it.
like, come again.
I'm working on it.
Okay. Alafu mimi?
Ila wewe you have to finish it.
So,
You're my wife. You have to listen. You get.
man, hell no.
Ndo hivyo, ndo hivyo.
Alafu, okay.
Ukiendekeza marafiki zako utaharibu ndoa ujue.
No, thank you. Nelly, thank you.
That's the harsh reality.
No.
Yeah.
Serious, I don't get it.
It's hard to swallow.
I don't get it all.
Haujaelewa?
Hata kidogo.
Basi twende break, afu tukirudi nitakuelewesha vizuri, si ndio?
No. Sitaki tena hili somo.
Hutaki?
I'm getting confused right now.
Well, hii ni Love Cruise, ndo hivyo mapenzi yalivyo, lazima uwe confused muda mwingine.
Yo.
Ndo mapenzi yalivyo Amney.
Okay.
Dr. Nelly Popa hapa, niko pamoja na Amney and of course, yeah, 92.1 ndo sehemu pekee unaweza tupata. Tuko hapa tunapiga story zetu za mapenzi. Amney.
Guys, kama nyie mmeelewa naombeni mnisaidie kunielewesha kwenye comment. Like serious. Hii sasa hivi inaenda kunichanganya ubongo.
Okay, stay right there. Don't go nowhere. Hii ni Love Cruise.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.